Leo nataka nifundishe taratibu. Yaani ngoja nikwambie, ukipata afya ya akili upigizani kelele na mtu. Ukipata afya ya akili utagundua huyu afya ya akili haimo. Kwa hiyo nikae naye kwa akili. Nani amepiga kigelegele? Ah, safi. Ilomo. Kwani shida ni nini? Ukipata ufahamu unajua huyu hapa tatizo lake ni 1 2 3. Kwa hiyo mimi nateseka nini? Kwa sababu huyu yuko hivi 1 2 3. Sasa mimi kwa nini niteseke mimi? Kwa hiyo ukiwa na afya ya akili unagundua matatizo ya afya ya akili ya mwingine. Haleluya, watu wa Mungu. Na ukishafikia level hiyo, wazee wa zamani wakasema hivi. Unajua hata zamani Mungu aliwapa watu ufahamu. Wazee wa zamani wakasema hivi, mchawi mpe mtoto ale. Sema haleluya. Yaani hiyo ni hekima mixer ya ufahamu wa juu sana. Wazee wa zamani wakakaa wakasema hivi, tumeficha ficha watoto, mwisho wa siku hawa wachawi wanawafuata huko tuko waficha. Kwa hiyo tufanyeje ili wasiwaroge? Chukua mtoto mpe yeye mwenye mchawi. Sasa hawezi kuroga yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu akiroga, si unamwambia mtoto si ulikuwa unalea wewe, ameanzaje kuumwa? Tuanzane na wewe kwanza. Watu wa Mungu, haleluya. Hey. Kwa hiyo huu ni ufahamu, sio maombi. Sio maombi. Sikiliza vizuri. Kwa nini ufahamu ni nguvu? Pale juu tumeona utangulizi wa kichwa chetu cha habari. Kwa nini ufahamu ni nguvu? Moja. Andika hivyo hivyo. Kwa nini ufahamu ni nguvu? Kipengele cha kwanza, kwa nini ni nguvu ufahamu? Ufahamu unakuweka huru. Ni nguvu kwa sababu ufahamu, ukiwa nao ufahamu unakuweka huru. Mtu mwenye ufahamu hateseki na hii dunia. Anajua hivi, nafanya hiki bado sijapata. Kwa hiyo hateseki. Nafanya hili halijatokea, anasubiri kama neno linavyosema. Huu ni ufahamu. Unakuweka huru juu ya mambo ambayo bado hayatokea. Wewe unateseka, kwa nini hili halijatokea? Kwa nini huyu hajanifanya hivi? Kwa nini kile hakijawa hivi? Hiyo ni shida. Unawekwa huru ukiwa na ufahamu kwenye ufahamu wako. Nimesema kipengele cha kwanza, kwa nini ufahamu ni nguvu? Ni kwa sababu ufahamu unakuweka huru. Yohana 8:32. Yohana 8:32 anasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kweli ndiyo ufahamu. Kule juu nimesema hivi, ufahamu ni kubainisha, ni kubaini kati ya vitu viwili. Kipi kizuri, kipi kibaya, kipi ni kweli, kipi ni uongo. Kubaini. Kwa hiyo ukiwa na akili ya kubaini, wewe unakuwa huru. Unabaini kwamba huyu ni mwongo. Binti leo naye lia kwa sababu ulipigwa mimba 2 3 kuolewa, ni kwa sababu hukuwa na ufahamu wa kumfahamu huyu anayekutongoza, huyu anayeongea hayo maneno, huyu anayesema hicho anachosema. Ufahamu huna wa kubaini hivi anachoongea ni kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Watu wengi wako kifungoni sio kwa kukosa maombi, la, ni kwa kuwa hawana ufahamu. Kipengele cha pili, Katika kwa nini ufahamu ni nguvu, kipengele cha pili. Kwa nini ufahamu ni nguvu? Ni kwa sababu ufahamu huleta maamuzi sahihi na yaliyo bora. Kila mtu mwenye ufahamu huwa maamuzi yake yanakuwa sahihi na bora. Sio bora maamuzi. No. Mtu mwenye ufahamu haamui kwa hisia, bali kwa Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu. Mtu mwenye ufahamu haamui kwa hisia, bali kwa Roho Mtakatifu. Kipengele namba 3. Ufahamu huleta kufanikiwa. Mtu mwenye ufahamu, ufahamu unampelekea kufanikiwa. Methali 24:3-4. Nitasoma mstari wa 3 peke yake. Methali 24 mstari wa 3 anasema, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Nyumba hujengwa kwa hekima na ufahamu huthibitika. Mtu mwenye hekima atajenga nyumba. Itathibitikaje hiyo nyumba? Akiwa na ufahamu. Atajua hivi, nimejenga nyumba, nimepiga bati, nimefanya hiki na hiki. Ufahamu ndio unaothibitisha hii nyumba imeishi. Kwa nini? Nakumbuka wakati mimi nahamia nyumba ya kwetu na mke wangu kule Yombo. Kumbe kipindi kile nilikuwa sina ufahamu. Nikahamia nyumba, chumbani kwangu tumeweka floor na dhani na kwa watoto, lakini sehemu zingine zote kuna vumbi. Kwa hiyo tukaingia hivyo hivyo, tukawa tunalala humo ndani, tukawa nusu wagogo. Chini vumbi, juu bati. Kwa hiyo anasema hivi, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Kuna watu saa hii wakati naongea haya, Mungu kwa kuwa anapanda ufahamu kwenye akili yako, wewe unaenda kuthibitisha mambo mengi ambayo yamelala. Wewe unaenda kuthibitisha vitu vingi vilivyokufa. Wewe unaenda kuthibitisha mambo mengi yaliyokuwa yamelala, unaenda kuyaamsha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu leo anakupa ufahamu. Sema haleluya. Sema haleluya. Ehe. Ufahamu unathibitisha mambo. Ufahamu unainua vitu vilivyolala. Ufahamu unajenga mambo yaliyokuwa yamekufa. Ufahamu unafufua mambo yaliyokuwa yameangamia. Ufahamu. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu unaponya, unatengeneza afya ya akili. Watu wengi huzikosa baraka za Mungu kwa kukosa ufahamu wa namna ya kuziendea hizo baraka za Mungu. Hana ufahamu wa kuziendea hizo baraka za Mungu. Kipengele namba 4. Ufahamu unakuletea au ufahamu unakuleta, unakuvuta na kukusogeza karibu na baraka za Mungu. Ufahamu unakuleta, unakuvuta ufahamu na kukusogeza karibu na baraka za Mungu. Mtu mwenye ufahamu huvutwa na huo ufahamu, husogezwa kunako baraka za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ana ufahamu. Watu wenye ufahamu wa Mungu hutambua sauti na mapenzi ya Mungu kwa wakati sahihi. Watu wenye ufahamu wa Mungu hutambua sauti, yani wanaitambua sauti na mapenzi ya Mungu kwa wakati sahihi.
Watu wenye ufahamu wanajua, wanasikia sauti ya Mungu, wanatambua sauti ya Mungu na mapenzi yake kwa usahihi. Andika, iko mifano ya watu walioishi katika nguvu ya ufahamu wa Mungu. Katika Biblia wapo. Wa kwanza ni Yusufu. Wanadamu waliowahi kuishi katika nguvu ya ufahamu, kuishi katika ufahamu mkubwa. Yusufu alipewa ufahamu wa kuzitafsiri ndoto, yaani ujumbe wa Mungu. Tunasoma katika Mwanzo 41 15 hadi 16, anasema hivi. Mwanzo 41, Mwanzo 41 15 hadi 16, anasema Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria, nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. 16 Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Na upenda sana huu mstari huu wa 15. Nasoma tena. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria, nami nimesikia habari zako. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Hebu habari zako zikasikike kwa watu. Sema amina. Wewe una habari gani? Wache kasikike. Mungu ameweka nini ndani yako? Mungu ameweka nini ndani yako? Hata kama hicho kitu alichoweka Mungu hakijainuka bado, hakijatokea bado, kwa somo hili na kwa siku ya leo, Mungu kile kipawa, Mungu ile karama, Mungu yale makuu aliyoweka mo ndani, yaende yainuke, yajulikane duniani na wewe ukasikike kwa watu. Sema amina. Huyu Farao anasema hivi, mimi nimesikia habari zako. Zipi? Anasema nina ndoto, lakini hii ndoto hakuna anayeweza kufasiri. Sasa nimesikia habari zako wewe Yusufu ya kwamba unaweza kutafsiri. Kwa hiyo nimekuja mi Farao nitafsirie. Habari za Yusufu zilisikika kwa sababu ya ufahamu alionao aliopewa na Mungu. Halafu pale chini Yusufu anajibu kwa hekima na ufahamu. Anasema sio mimi, bali Mungu atafanya hayo. Lakini ana maana hivi, kupitia yeye. Haleluya. Wewe nenda ukawe msaada kwenye familia yenu. Sema amen. Wewe ukawe majibu kwenye familia yenu. Familia ikawe ni yumba, haielewi mambo ya kuamua pale nyumbani. Kuna ugomvi ule na ule na ule na ule, kuna utata ule na ule na ule na ule. Kwenye familia yako kuna mambo haya na haya na haya. Mtaani kwenu kuna hoja ziko pale mezani, lakini hazitatuliwi kwenye nchi yako. Sikiliza, Mungu akakutambulishe kwamba wewe waweza kufasiri habari zilizokwama. Mtu wa pili, Danieli. Alikuwa na roho bora ya ufahamu. Danieli. Namba 2, Danieli. Watu walioishi kwa nguvu ya ufahamu. Danieli alikuwa na roho bora ya ufahamu. Danieli 1:17 anasemaje? Danieli 1:17, kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Maono yote na ndoto. Mimi nakwambia Mungu huyu anayeishi, hiki ninachohubiri Kuna mtu mmoja saa hii, hii nguvu ya ufahamu inampata, inamkamata, inamshika ufahamu wake. Saa hii anapokea afya ya akili ili uwe na ufahamu. Sikiliza huyu mtu Danieli anasema hivi, alikuwa na ufahamu katika yote. Kwa nini watu wanakwama? Kwa sababu hawana ufahamu. Kwa nini watu hawawezi kusukuma mambo yaende? Hana ufahamu na hicho anachosukuma. Kwa nini wewe unafanya biashara unafunga? Huna ufahamu. Ibilisi akijua hivi unao ufahamu wa biashara ya nguo, duka, yani kuuza nguo, akijua Ibilisi hakusogelei. Kwa nini? Kwa sababu wewe unao ufahamu wa kuuza nguo. Ufahamu ni nguvu. Alijua huyo Danieli, alijua namna ya tafsiri mafumbo ya kifalme. Danieli alijua namna ya kutafsiri mafumbo ya kifalme. Namba 3, aliyeishi kwa ufahamu, nguvu ya ufahamu, Yesu kama mwana wa Mungu. Yesu alitambua mawazo ya watu. Yaani Yesu alitambua mawazo ya wanadamu. Marko 2:8 anasemaje? Marko 2:8 anasema, mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Marko 2:8, narudia. Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Yesu alikuwa na ufahamu wa kufahamu wanachowaza watu. Mungu akakupe ufahamu wa kufahamu mawazo ya wanadamu. Mungu akakupe ufahamu wa kufahamu unachokifanya. Mungu akakupe ufahamu wa kufahamu unachofanya. Usifanye bora unafanya. Ukafanya kwa ufahamu. Ukafanya kwa ufahamu. Na hii nguvu ikufikie. Na hii nguvu ya roho ya ufahamu ikufikie hapo ulipo. Bwana akafanye afya ya akili yako. Wewe ukawe na afya ya akili inayoweza kuwa na ufahamu. Ufahamu wa Yesu ulimwezesha kuyafanya mapenzi ya Mungu bila kupotoshwa. Ufahamu wa Yesu ulimwezesha kufanya mapenzi ya Mungu yale aliyotumwa nayo duniani bila kupotoshwa. Kwa nini? Alimkemea hata Petro, akamwambia rudi nyuma wewe shetani, kwa sababu alifahamu mawazo yaliyokuwa yamepandikizwa kwa Petro. Yesu alibeba ufahamu. Watu wengi hupotoshwa na kushindwa kuyafikia matarajio yao ya kimaisha. Watu wengi wanapotoshwa kwa kukosa nini? Ufahamu. Mwisho wa siku hawafikii yale malengo. Ni kwa jinsi gani anapata ufahamu au unapata ufahamu? Kipengele kingine ni kwa namna gani unaweza kupata ufahamu huu? Ufahamu unawezaje kupata nguvu ya ufahamu? Ni kwa jinsi gani unapata ufahamu wa Mungu? Namba 1 ni kwa kumcha Mungu. Ili uweze kupata ufahamu ambao walikuwa nao Yesu, ambao walikuwa nao Danieli, ambao walikuwa nao Yusufu. Ni kwa jinsi gani unapata ufahamu wa Mungu? Namba 1, kwa kumcha Mungu. Methali 9:10 anasema, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu.
Haleluya. Kumfahamu mtakatifu ni ufahamu. Watu wa Mungu, haleluya. Haleluya. Yaani ngoja nikwambie, sio tu kwa sababu ananena kwa lugha anasema Bwana Yesu asifiwe basi ni mtakatifu huyo. Acha. Pale imeandikwa hivi. Ili umjue mtakatifu unatakiwa uwe na nini? Sema kwa sauti basi. Ili umjue huyu utakatifu ni nini? Yaani kwamba huyu jamaa yuko sawa, huyu mtu huyu naweza kuwa rafiki yangu huyu. Ni hata uwe na ufahamu. Humu ndani kuna vilio, warokole makanisani kuna vilio. Kuna maumivu yako kwa warokole kwa sababu tu, kwanza niwashukie kidogo. Ni kwa sababu tu wewe umemwona huyu anayenena kwa lugha, labda anaimba pale nyimbo, basi unamuona ni mtakatifu, unamshirikisha kila kitu, unamwambia kila kitu. Niliwafundisha, niliwaambia hivi, uwe na akiba. Sema haleluya. Uwe na nini? Usijimwage kwa mtu pwa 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 pwa. Kesho na kesho kutwa kaishi kidogo tu, mawazo yako yote yako kwa yule uliyemwagia. Sikiliza vizuri. Kumjua mtakatifu, kumjua rafiki wa kweli unayeweza kuwa naye na kumwambia mambo yako. Lakini hata kama ni rafiki yako wa damu ya kuchanjia, usimwage yote, uwe na akiba mpendwa. Humu ndani katika makanisa ya wapendwa kuna shida. Kuna maumivu kati ya wapendwa na mpendwa, mpendwa na mpendwa. Kwa nini? Kwa sababu umemwamini ghafla huyo mtu. Biblia inasema hivi, sikia, kumfahamu mpendwa, kumfahamu mtakatifu inahitaji ufahamu. Leo pokea ufahamu wa kumjua huyu uliyekaa naye. Leo mtu anahama Bubujiko, anaenda Boko, wa Boko anaenda Mwenge, wa Mwenge anaenda Mbagala, wa Mbagala anaenda Temeke, sijui wapi Kimara, wa Kimara anaenda sijui wapi, wa Chalinze anaenda Rugoba. Yaani kuna mixer. Kwa nini? Kwa sababu mmeaminiana ghafla, mmemweleza vitu vyote na kisha sasa na kuumiza. Kwa hiyo huwezi kustiri hapo, huwezi kukaa kuendelea hapo. Unaona bora nimwache huyu, mimi ngoja niondoke zangu. Sikiliza, leo nikwambie, pokea ufahamu, mfahamu huyo mtu, mjue huyo mtu asikuumize. Haleluya wapendwa. Hakuna ubaya wala sio dhambi kuweka distance ya mtu. Sio dhambi wapendwa wewe. Yaani sio dhambi ukaweka distance na wanadamu. Mimi mchungaji wenu ndo najua. Baba, unajua askofu fulani nilimwamini hivi na hivi na hivi na hivi, nikampa hivi na hivi na hivi, nikafanya hivi mpaka leo. Baba, angalia yule hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani mimi hata kumwangalia usoni sipendi. Baba, sasa upende kumwangalia usoni na mko hapa wote. Alafu Mungu alivyo sasa wa ajabu. Wewe si unajifanya unakimbilia huko mbele na yule mnaye Diana labda yuko kule nyuma. Sasa siku nyingine unaweza kukuta mwingine katangulia pale dukani, wewe ndo unaingia. Unaenda pale dukani uso kwa uso. Haya. Ndio kwa maana neno likasema hivi. Neno limesema hivi, iweni na bidii kuwa na amani na watu. Hiyo bidii manake uwe na ufahamu. Beni, watu wa Mungu, haleluya. Pokeeni ufahamu unaoweza kukutafsiria mtu unayeongea naye ni mtu wa aina gani.
Vilio ni vingi makanisani. Machozi ni mingi, mingi sana kanisani. Kwa nini? Machozi yanatokana na mpendwa mwenzako. Neno nimekusomea. Ufahamu unampa mtu kumjua mtakatifu. Pokea ufahamu, nenda kamjue mtakatifu ili asikulize. Fanya shirika na mtu kisha mjua. Tuko kanisani humu, uwe na ushirika na kila mtu, lakini make distance. Usimvute tu kila mtu. Hey. Na kama unaweza kufanya hivi, basi uwe na ufahamu na uwezo wa kukaa nao, ukijua Justina yukoje, Beni anafanyaje, Kidai akifunga tai yukoje. Sema haleluya. Sema haleluya nyinyi watu. Hey! Hebu muangalie mwenzako usoni. Mwambie aisee, inabidi nikujue. Mwambie inabidi nikujue. Ili nijue kama we mtakatifu au sio. Hapa nasema hivi. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Namba mbili. Ya nini? Namba mbili au kipengele cha pili ni kwa nini, yani kwa jinsi gani unapata ufahamu kwa Mungu? Yani unapataje ufahamu? Nimesema namba moja, kwa kumcha Bwana. Namba mbili, kwa kusoma na kulitafakari neno la Mungu. Kwa kusoma na kulitafakari neno la Mungu. Zaburi 119 mstari wa 130 anasema hivi. Zaburi 119 mstari wa 130 anasema kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Maneno ya Mungu yanahitaji kufafanushwa kwa ufahamu wa Mungu. Halafu ukishakuwa na huo ufahamu wa Mungu, unaweza kumfahamisha mjinga. Na mjinga akajua kwamba yeye ni mjinga, akaacha ujinga. Namba tatu, kwa kuomba Roho Mtakatifu akufundishe. Kipengele cha tatu, kwa kuomba Roho Mtakatifu akufundishe. Yohana 14:26 anasema, Yohana 14:26 anasema, lakini huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatumika kama chombo cha kukupa wewe ufahamu. Ili uwe na ufahamu, soma neno la Mungu, tafakari neno la Mungu, kisha mwambie Roho Mtakatifu akufundishe, akupe ufahamu. Namba tano. Namba tano. Namba nne. Yo, sorry. Namba nne. Ni kwa kujifunza kwa unyenyekevu. Ni kwa kujifunza kwa unyenyekevu. Yako mambo hivi hata ninavyofundisha saa hii, unatakiwa uwe na unyenyekevu kujifunza hiki ninachokufundisha. Lakini ndani ukiwa na kiburi, ndani ukiwa na maswali mengi, ndani ukiwa na hoja, mahojiano, huwezi kupokea. Kwa hiyo anasema ni kwa kujifunza kwa unyenyekevu. Elewa, mtu mwenye kiburi, majivuno, hawezi kupokea ufahamu kutoka kwa Mungu. Huwezi. Elewa, mtu mwenye kiburi, majivuno, hawezi kupokea ufahamu toka kwa Mungu. Kwa hiyo ni kwa kujifunza kwa unyenyekevu.
Ni kuwa mnyenyekevu. Pokea kwa unyenyekevu, ndipo ule ufahamu unakuja kwako. Namba tano. Namba tano, kwa kutembea. Kwa kutembea, koma, kushirikiana na watu wenye hekima na ufahamu. Namba tano, kwa kutembea, kushirikiana na watu wenye hekima na ufahamu. Methali 13:20, Methali 13:20 anasema, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Kwa hiyo maisha haya, ili uwe na ufahamu, tembea na wenye ufahamu, tembea na wenye hekima, tembea na wastaarabu. Acha kubeba kila mtu natembea naye. No, ni heri ubaki uwe peke yako. Andika matokeo, koma, faida. Matokeo, koma, faida, koma, matunda ya mtu mwenye ufahamu. Yani matokeo yake ni nini? Faida yake ni nini kwa mtu mwenye ufahamu? Ana matunda gani huyo mtu wa ufahamu, mwenye ufahamu? Matokeo, faida, matunda ya mtu mwenye ufahamu ni nini? Kipengele cha kwanza, ana amani hata katikati ya mitihani mingi. Ana amani hata katikati ya mitihani mingi. Kuna kitu fulani hivi wakati nimekaa pale, mtume ameniambia ukiunganisha doti halafu ukimwangalia usoni unapata majibu ya hiki ninachofundisha. Ile kwa sababu hajakuambia we uwe hivyo. Uwe hivyo vipi? Hiki ninachosema hapa kwamba kipengele cha kwanza, yani ili uone matunda, ili ujue matokeo, ili uone faida ya mtu ambaye tayari anaufahamu, ana afya ya akili. Hey, hata katikati ya mitihani, huku mtu amelazwa, kule mtoto anaumwa, pale gari imegongwa, huku huku wanasemwa, kule imetokea hivi, yale yametokea vile. Sikiliza nikwambie, mtu mwenye ufahamu anakuwa na afya ya ufahamu. Haya yanakuwa yapo na yeye yupo, sio kwamba haya yapo yeye anakuwa hayupo. Wewe sikiliza, haya yawepo na wewe uwepo. Kwa hiyo mwangaliane usoni, atakayeona aibu aondoke. Zakaria, umenielewa hapo? Tulia wewe. Mungu ana majibu. Mwanangu Zakaria, tulia. Ngoja nikwambie wewe, ngoja mimi nikwambie. Sikiliza nikwambie, katikati ya mapito, changamoto, mtu mwenye ufahamu anajua nini? Anajua hiki ninachopitia, anajua doti A B C D, nikiunganisha hapa, mimi mwenye ufahamu, mimi mwenye afya ya akili, haya hayanipi shida. Maadamu napumua, maadamu naishi, maadamu nipo, hizi doti hizi sio tatizo. Kuna kitu ameniambia pale mtume, sikiliza, ungekuwa wewe saizi ungekuwa unapumua nyumbani, unatweta tu. Yani mimi, yani yote haya mimi tu. Sikiliza, ndio wewe. Yote hayo ni wewe. Kwani wewe unataka yawe ya nani? Kuna neno fulani niongee gumu, lakini yani Usishangilie unapokuwa hupitii changamoto. Acha ujinga. Deo hapa ameshuhudia, lakini Deo ameshuhudia kwenye yeye afya yake. Lakini ukimchukua Deo ukamweka hapa, halafu Mungu akufunulie yanayomzunguka, unaweza yani wewe unaweza kusema yani hataki kwenda Kibaha. Kwenda Kibaha akatumike na yanayomzunguka. Kwa hiyo ngoja nikwambie, ukiona na mambo mengi yanatokea, acha kujihukumu kwamba mimi yamkini na dhambi. Ngoja nikwambie, soma Biblia. Mchukue tu Ayubu mweke hapo, anatosha. Usiende na wengine, Ayubu peke yake. Mtu mwenye ufahamu ambaye ana afya ya akili, dots za problem kwake ni chai asubuhi. Na ili Mungu mbinguni ajitukuze kwa watu, kwa mtu, dots za mambo, changamoto lazima zije kwako. Kwa nini? Imeandikwa. Imeandikwa? Imeandikwa hivi, majaribu hayana budi kuja. Lakini Mungu akiona una ufahamu huwa anatengeneza mlango. Yaani ningekuwa mimi ningeruka juu. Mimi ningeruka juu. Yaani sikiliza hiki ninachofundisha. Kama umefungua mind yako, kama umefungua mlango wa ufahamu, this is a very critical message. Please take it. Mungu huwa anafurahia sana mtu anayeshinda majaribu. Always nawafundisha, Mungu anachukia sana mtu anayelialia. Yaani tukio likitokea wewe unalala unalia. Don't be stupid. Usikubali kulala unalia wakati ibilisi amekutiko. Hey. Wewe ibilisi akikutiko, wewe mfanyie tickling. Sema haleluya. Akikutiko wewe fanya tiko tiko. Make double tickling. Usinyamaze. Kuna siku moja natakiwa kuja kuhubiri hapo. Nina shamba langu la miti kule Songea. Sasa mama ndo tunakuja, simu inapigwa. Simu ya nyumbani, pokea. Bana mimi saa hizi ibada. Wewe pokea tu. Nikapokea. Nimepanda mitiki na shamba la mitiki kiasi fulani. Nikapokea. Nani baba, huku shamba linaungua moto. Utakuja kuhubiri hapa. Shamba baba, eka zote zimelambwa moto. Mitiki ndio iko hapa. Nilipofika hapa mimi nikasema haleluya. Hafu Mahundi anaga mpango kuhubiri yaliyotokea hata siku hii. Nikaja hapa yani nikahubiri hicho kitu nilichohubiri, ibilisi alijinyenyea. Wewe likitokea jambo, wewe weka jambo. Mbona mnielewi? Likitokea jambo, wewe weka nini? Moto weka nini? Upepo na wewe toa upepo. Upepo kwa upepo vikutane. Zoruba, tengeneza zoruba na wewe. Zoruba kwa zoruba vikutane. Sio zoruba inakuja, wewe unajifanya kukwepa. Sikiliza, haikwepeki. Zoruba kwa zoruba, tengeneza zoruba, ipigane zoruba kwa zoruba, halafu utaona kitakachotokea.
Mlokole acha kulialia. Sema haleluya. Ehe. Anasema hivi, matokeo ni nini? Faida ni nini? Matunda ya mtu mwenye ufahamu ni nini? Katikati ya mapito yeye anacheka. Kipengele cha pili, anakuwa na maamuzi yenye matokeo mazuri. Katikati ya moto yeye anatoa maamuzi mazuri, sio katikati ya moto wewe unatoa matokeo yenye moto. Haya. Anakuwa na maamuzi yenye matokeo mazuri. Vurugu ikitokea, katikati ya vurugu wewe toa matokeo mazuri. Kwa nini? Unaofahamu, una afya ya akili. Sio kwamba wamekutengenezea matatizo, wamekutegetegea vimtego. Sikiliza, kama Adamu akategewa kimtego kidogo, Mungu anamuuliza maswali, yeye anajibu utumbo. Yani pale alijibu utumbo kwa Mungu. Alijibu nini? Si huyu mwanamke aliyonipa. Mungu akaona huyu amechanganyikiwa. Kwani Mungu kukupa mwanamke ndio ulie? Wewe vipi wewe Adamu wewe? Anakuwa na maamuzi yenye matokeo mazuri, haamui vibaya. Kipengele cha tatu, anao uwezo wa kuelewa nyakati na majira na mambo mbalimbali. Mtu mwenye ufahamu, mwenye afya ya akili, anakuwa anao uwezo wa kuelewa nyakati na majira ya mambo mbalimbali. Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32 anasema hivi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32 anasema, na wa wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Kipengele kinachofuata, anaishi maisha yanayompendeza Mungu na wanadamu. Huyo mtu ambaye anao na ana afya ya ufahamu wake, ana ufahamu wa Mungu, anaishi maisha yanayompendeza Mungu na wanadamu. Kipengele kinachofuata, anakuwa nuru kwa wengine. Anakuwa nuru kwa wengine. Hasara yake ni nini kama huna ufahamu wa Mungu? Kama huna nguvu ya ufahamu wa Mungu, kama huna afya ya akili, hasara za mtu wa namna hiyo. Hosea 4, andika Hosea 4:6 anasemaje? Hosea 4:6 anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, ndio huo ufahamu, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Hakika mtu asiye na ufahamu huwezi kulea familia, huwezi kumlea mke, huwezi kumtunza mume, huwezi kufanya ya kupasayo. Mfano, watu wengi wanaangamia kwa kukosa nini? Ufahamu. Mfano, Adamu na Hawa walikosa ufahamu wa kuyatambua mawazo ya Ibilisi. Adamu na Hawa hawakuwa na ufahamu wa kufahamu Ibilisi anaongea nini, wakaangamia. Wana wa Israeli waliangamia kwa kukosa kujua majira na mawazo ya Mungu, majira na mawazo ya Mungu, wakaishia jangwani. Ufahamu unawaponya, ufahamu unaponya magonjwa ya akili. Yaani ufahamu unaponya magonjwa ya akili. Magonjwa ya akili ni nini? Ni kutokuwa na uwezo wa kubaini mambo, wa kujua mambo, wa kutatua mambo, wa kutengeneza mambo. Vitu vidogo vidogo unaomba msaada. Ufahamu huondoa utata wa maamuzi. Utata wa maamuzi. Leo humu ndani kuna watu wengi wana utata ya maamuzi. Yaani mna utata katika maamuzi. Leo pokea hii roho ya ufahamu ili kusiwe na utata. Utata wa nini? Wa kutatua matatizo, wa kubaini mambo.
Ukiona jambo limekuja mbele yako, huwezi kulitatua, huwezi kulijadili katika ufahamu wako na kulitolea maamuzi mazuri, jua una shida ya huku kwenye akili. Jua ufahamu wako, jua akili yako ina ugonjwa. Kwa hiyo unatakiwa utiwe afya ambayo ni ufahamu wa Mungu. Mwisho kabisa. Mwisho kabisa. Ufahamu ni nguvu ya kiungu ya kuona, kubaini. Narudia. Ufahamu ni nguvu ya kiungu ya kuona kwa usahihi, koma, kubaini mambo kwa usahihi. Ufahamu ni nguvu ya kiungu ya kuona, koma, kubaini mambo kwa usahihi. Kuona kwa usahihi, kubaini mambo kwa usahihi. Ni siri. Ni siri ya ufanisi na ushindi wa kiroho na kimaisha. Ufahamu ni siri ya ufanisi na ushindi wa kiroho na kimaisha. Waefeso 1:17-18 anamaliza ujumbe huu kwa kusema hivi. Waefeso 1:17-18 anamaliza ujumbe huu mwanangu uliousikia kwa kusema hivi. Efeso anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufahamu na ya ufunuo katika kumjua yeye. 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, Efata bubujiko, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Ningekuwa mimi ningesema amen. Ningekuwa mimi ningepiga makofi kidogo, wapendwa. Neno la Efata, neno la Waefeso linasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi, Efata bubujiko, roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu, watu wangu nyinyi, yatiwe nuru. Yani nini? Ufahamu. Yani nini? Kuponywa. Yani nini? Kutiwa afya ya akili. Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa ufufuo wa urithi wake katika watakatifu, katika watakatifu jinsi ulivyo. Sema amen. Simama juu ghafla. Simama juu ghafla. Inua mikono yako juu. Tunaenda kuomba maombi haya. Sema, ee Mungu wa mbinguni. Sema kwa sauti, ee Mungu wa mbinguni, Mungu wa neema, nisaidie nipate ufahamu wa kiroho. Inua tena mikono yako juu sana. Sema, ee Mungu wa neema, nisaidie ufahamu wa kiroho katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, nipe ufahamu, nguvu ya ufahamu wa kiroho katika jina lako Yesu. Sema amen. Sema, ee Mungu, nifundishe niyatambue mapenzi yako. Kwa kuyajua hayo, napokea roho ya ufahamu, napokea nguvu ya ufahamu, napokea afya ya akili yangu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema, ee Mungu, ee Mungu, nipe kujua nyakati na majira yako katika kila tendo ninalofanya chini ya jua. Sema kwa sauti, ninalofanya chini ya jua. Ee Bwana Yesu, Chochote ninachofanya ili kupata faida, nipe ufahamu, nipe afya ya akili, nipe nguvu, nguvu ya ufahamu, ili niwe na ufahamu wa kufanya kwa ufahamu, wala sitafanya kwa mazoea. Ee Mungu wangu, saa hii naipokea nguvu, nguvu ya ufahamu. Ewe nguvu ya ufahamu, ewe mamlaka ya ufahamu, ewe uweza wa ufahamu, njoo sasa, ingia kwangu. Shika akili yako, shika akili yako, sema ewe akili, pokea afya, afya ya ufahamu. Pokea dawa, dawa ya ufahamu. Kuanzia sasa hautaamua ovyo, hautafanya kwa ovyo, hautatenda kwa ujinga. Wewe ufahamu, pokea afya, afya ya ufahamu katika jina la Yesu. Sema ee Mungu wa mbinguni. Hapo mwishoni nataka sema kwa sauti. Sema ee Mungu, ee Mungu, nijalie kuishi kwa hekima na maarifa yako. Ewe akili, sikiliza akili, pokea afya sasa, afya. Wewe ufahamu, kaa kwenye akili yangu. Wewe ufahamu, njoo, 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 kaa katika ufahamu kwenye akili yangu. Ewe ufahamu, njoo, kaa kwenye akili, ipate afya, afya ya akili. Sema amen. Sema amen. Sema ee Mungu, shusha mikono. Sema ee Mungu, nipe macho ya rohoni nione na kuziendea njia za baraka zako, njia za baraka zako, ili niwe nuru kwa wengine, nuru kwa wengine. Hebu piga makofi ya shangwe. Hebu shangilia. Haleluya. Shangilia, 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 shangilia. Shangilia wakati unaipokea hiyo nguvu. Shangilia wakati unapokea hiyo nguvu. Shangilia wakati unapokea hiyo nguvu. Shakarabasha. Rabosa ya kari ya mayanta. Hebu nena kwa lugha. Rabosi ya kaya mayanta. Pokea nguvu ya. Pokea nguvu. Nguvu ya ufahamu. Unaenda kufahamu cha kufanya. Unaenda kufahamu cha kusema. Unaenda kufahamu cha kuongea. Unaenda kufahamu wewe unaenda kuelewa. Akili yako inaenda kupata ufahamu. Ufahamu. Pokea afya. Pokea afya. Pokea afya ya akili. Pokea afya ya akili. Hautaamua vibaya. Hautaamua kwa majuto. Hautaamua ukijuta. Hautaamua ukilia. Hautaamua ukijutia. Unaenda kuamua ukipiga makofi. Unaenda kuamua huku ukishangilia. Ororosi yanta. Yema yanta rabakoria. Kuna mtu anapokea ufahamu. Kuna mtu anapokea ufahamu. Kuna mtu anapokea ufahamu. Kuna mtu anapokea afya ya ufahamu. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Nipe macho nione, macho yetu, nipe macho nione sawa sawa.
Ya ufahamu.
Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa.
Yeah.
Nipe macho nione, macho
Ona. Kuna mtu anapewa kuona.
nipe macho nione, sawa sawa.
Pokea kuona. Ona biashara yako.
Macho
Ona miradi yako. Ona mkeo. Ona mchumba wako.
Yes, naona nguvu ya Mungu.
Waitwa nuru
Naona nguvu ya Mungu.
ya watu, ingia kwangu nina uzima.
Kuna mtu anabaini cha kufanya. Kuna mtu alikuwa hajui afanye nini.
Wewe unaitwa ufahamu, ufahamu wa Mungu.
Alikuwa hajui kipi nifanye nipate faida. Bwana anafungua macho.
Ukiingia kwangu ufahamu.
Mungu anafungua macho. Yesu anafungua macho.
Unaitwa maarifa, maarifa ya kiroho.
Macho ya rohoni, macho ya ufahamu. Uweze ukafanye kile unachoenda kufanya kinaenda kukupa faida.
Ukiingia kwangu nina uzima.
Yes. Omba, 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 Mungu akufungulie macho.
Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa, nipe macho, Yesu nipe macho, Yesu nipe macho,
Haleluya. Yes, yes, yes. Ndio. Ndio.
sawa sawa, nipe ufahamu, ufahamu wa Mungu, nipe ufahamu, nikujue sawa sawa, katikati ya magumu, ufahamu wako, katikati ya majaribu, nikujue.
Yes. Ndio, ndio. Fahamu. Ndio. Pokea ufahamu. Pokea ufahamu. Kuna nguvu ya ufahamu.
Nipe ufahamu, ufahamu wewe, nipe ufahamu, sawa sawa, nipe ufahamu, nipe ufahamu,
Roho wa Mungu wa ufahamu anapita saa hii. Ndio. Huo ufahamu hata kama unaumwa saa hii, ufahamu unakupa kusema mimi ni mzima.
nipe ufahamu, sawa sawa, sawa sawa, nipe ufahamu, nipe ufahamu, ufahamu, nipe ufahamu, sawa sawa.
Yes. Yes. Ndio. Yes, yes, yes. Hallelujah.
Wewe ufahamu, akili ya Mungu, maarifa, hekima, sawa sawa, nipe ufahamu, nipe ufahamu, nipe ufahamu,
Pokea ufahamu. Pokea ufahamu. Pokea ufahamu. Pokea ufahamu. Pokea ufahamu. Pokea wanangu ufahamu. Watu wa Mungu, pokea ufahamu. Ndio. Ha. Pokea. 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 Shika akili yako, pokea. Pokea ufahamu. Pokea nguvu ya ufahamu. Pokea nguvu ya ufahamu. Kuna watu ufahamu wao ulikuwa unasema mimi naumwa, ulikuwa unasema mimi mgonjwa, ulikuwa unasema mimi maskini, ulikuwa unasema mimi sina kitu. Sikiliza, pokea ufahamu wa Mungu ya kwamba wewe umebarikiwa, ya kwamba wewe ni tajiri, ya kwamba wewe unafanya mambo makubwa. Pokea ufahamu, pokea ufahamu, pokea ufahamu, pokea afya, afya ya akili inayokukataza kusema wewe maskini, inayokukataza kusema wewe unaumwa. Wewe haumwi, wewe sio maskini. Pokea ufahamu, pokea ufahamu, pokea ufahamu. Huo ufahamu, huo ufahamu unaondoa ufahamu, unaondoa ufahamu. Ufahamu sio ufahamu wa Mungu. Saa hii unaondoka, saa hii unaondoka, yes. Saa hii unaondoka. Ufahamu sio ufahamu wa Mungu. Saa hii unaenda. Wewe adui uliyeshikilia akili za hao watu, ukawa unasema nao kwamba wao maskini, kwamba wao wanaumwa. Saa hii huo ufahamu unaondoka, huo unaondoka, huo unaondoka, huo unaondoka, huo unaondoka kama upepo, kama upepo unasikia kama kichwa kinawaka moto. Huo you are a chosen one. You are a chosen one. Wewe sio mtu wa kawaida. Kuna mtu mmoja namuona. Kuna mtu mmoja namuona. Alikuwa anashindwa kubainisha mambo. Anashindwa kuamua biashara ipi ufanye. Ngoja nikwambie, saa hii Roho wa Mungu yuko hapa. Pokea. Pokea usahihi wa kwenda kufanya. Pokea cha kufanya. Pokea kile unachoenda kufanya. Jumapili nilihubiri kuhusu kazi. Kuna mtu hapa anapokea saa hii ufahamu wa kazi gani unaenda kufanya. Ufahamu wa nini unaenda kufanya. Ufahamu wa kutambua cha kufanya. Ufahamu wa kutambua na kubaini wanadamu. Ufahamu na kubaini majira na nyakati. Oh, pokea mwana wa Mungu. Pokea. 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 Kule nyuma kuna mtu anaondolewa roho. Kuna roho fulani inakutesa. Kila ukiwaza unaona mambo yanagongana. Saa hiyo roho iko inagonganisha mambo.
Ila ukitaka kuamua uwezi. Roho ya contradiction inaondoka. Contradiction spirit inaondoka. Contradiction spirit, you go. Yes. Yes. Ndio. Hakuna contradiction. Leo umepokea ufahamu. Unaenda kuamua cha kufanya. Unaenda kuamua cha kufanya. Unaenda kuamua cha kufanya. Yes, katika njia iliyo sahihi. In a good way. You will never go wrong way. From today. Yes. Pokea usahihi wa kuona, kusikia, kuamua. Piga makofi ya shangwe. Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia. Mtu wa Mungu, shangilia. Wakati tunaenda kucheza wimbo huu, tafakari wema wa Mungu. Mwambie Mungu asante. Mwambie katikati ya vurugu, afya ya akili yangu imepokea ufahamu. Mimi nitapiga kigelegele kwa sababu ninao ufahamu. Yes.